للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار المختار الكرام الأمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hata sijui nianzie wapi kusema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakaye nielekeza na kuniongoza pa kuelekea na kuanzia. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake alizotujalia sote, maana kuna neematul umumi, ile neematul amma, lakini wa khasu ambazo amezineemesha kwangu mimi, akazineemesha pia kwa wazazi wangu. Niseme kama alivyosema Suleiman bin Daud, wawaritha Suleimana Dauda. Alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuambia watu, ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. Asema Suleiman, sisi akimaanisha yeye au kizazi kile cha baba yake Daudi, alisema ulimna mantika at-tayri, tumefundishwa sisi kujua mantiki, sauti za ndege. Ndege anasemaje? Tumeelezwa, tumefundishwa na tunajua, akilia tunajua ndege anasemaje. Lakini wautina min kulli shay, tumepewa sie kila jambo, lakini si kila jambo tu, maana kuna mambo mengine si mazuri. Wautina min kulli shay'in, sisi tumepewa kila kitu ambacho inahitajika watu wema wateule wa Mungu wapewe, sisi tunacho. Kwa hivyo na mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sijarithiwa, lakini nasema utina min kulli shay. Huyu Daudi Suleiman aliendelea kushukuru, akamshukuru Mwenyezi Mungu akimwambia, na kushukuru wewe tena, naomba unipe uwezo nizishukuru neema ulizozineemesha kwangu na neema ulizozineemesha kwa wazazi wangu. An'amta alayya wa ala walidayya, ambazo wewe umeneemesha kwangu na ukaneemesha kwa wazazi wangu. Wallahi mimi naweza nikasema namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, aniwezeshe nizishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kazineemesha alayya wa ala walidayya wa ala dhuriyati. Mimi si kama Suleiman bin Daudi kwamba Mungu kanineemesha mimi na wazazi wangu tu, kanineemesha mimi na wazazi wangu na kizazi changu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui ni mshukuru vipi, ila itoshe nimwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah.